Tunashukuru Mungu kwa kumaliza na ushindi. Tulihitaji sana hizi pointi za mwanzo kwa sababu ndio mwanzo wa kutafuta kurudi tena AFCON. Tunashukuru Mungu, plani tulikuwa nazo Mungu kabariki. Vijana wamepambana, afu pia support ya nyumbani. That's why nashukuru sana kuona jinsi mashabiki kuna muda waliweka hata torch, unasikia wanatupush wakatuongezea nguvu, na afu pia na tunashukuru media kwa kazi mlifanya. Wengi wenu mlitupa information kutokana na hii timu gisi inacheza. Walitusupport wakatuambia tumewafuatilia, tumeona hivi, tukachanga na sisi tulikuwa tunatafuta. Kwa hiyo mimi naita ni ushindi wa nchi, ni taifa nzima imeshinda. Asante sana.
Swali? Yes.
Coach, hongera kwa ushindi na maswali mawili. Kulikuwa na tatizo kidogo kwenye mpira ya set pieces. Tumepiga kona karibia 8 lakini bado hazikuwa na value kwetu. Lakini swala la pili labda tuelezee kiufundi sasa. Kuna sababu umeifanya beki wa kulia Hassan Kessy ukamuingiza forward. Ni mtu wa mchini.
Kwanza naweza kukuambia kuwa set pieces corner sio goli. Ni njia moja ya kutafuta goli. Kwa hiyo tuliendelea kutafuta, tunaendelea kulifanyia kazi, na normally kwa timu bado ingali tunaanza mwanzo, sijakuwa muda mwingi, sijafika sana kuwa na hiyo touch nzuri kwa kona au kwa free kick au kama tunasema. Ni kitu ambayo tunaendelea kukifanyia kazi kwa sababu siwezi kufika aliko na siku nne za maandalizi. Siwezi kufikia hapo hapo unaanzia tutafute kona. Kuna mambo mengine niliweka mbele, ila gisi muda unaendelea ndio tutakuwa tunalifanyia kazi, kwa sababu hiyo ni kazi ya the team. Jambo la unasema nalo la kiufundi ya kumtoa Sankes ilikuwa ni moja ya njia ya kuongeza striker. Niliondoa namba 6 mwenye alikuwa anabaki pale kama Erasto, nikamweka arudi nyuma tuendelee na wale mabeki, afu niongezee striker kama Kisi Murari kamweka nchi mbili, pressure iendelee kuwa juu zaidi. Asante.
Swali lingine?
Kwanza nilikuwa nimeandaa kwa plani, nilijua kama dakika 15 za mwanzo tutakuwa nafasi clear net 3 au 4. Tukiweza kuconvert 2 au hata moja 3, mechi itakuwa hizi. Umeona chance ya Msuva, captain pia tulipata nafasi mwanzo tukaziharibu. Kwa hiyo kwa timu kama hii umeona kama walimaliza first half na 0 corner, 1 shot on target na 1 goal. Hiyo ndio mystery ya mpira. Sometimes unaandaa, kwa sababu mimi mwalimu ni kuandaa mfumo ambayo nahakikishe kuwa tunafika mgoli, lakini jukumu la kumaliza kuupiga shuti mpaka mgoli. Kama jinsi umesema, tuko kwenye race nao ya kuqualify kwenye AFCON. Pointi 3 ni muhimu. Sisi tulikuwa tumejiwekea malengo kama maximum tupate pointi 6. Ikiwa tumepoteza tupate 4. Kwa hiyo tumeshakuwa na 3. Bado tuna focus kwa 3 ziko mbele, kwa sababu uwanja ni the same. Tunaenda Tunisia, tukifika salama mtuombee tufike salama. Na afu pia after game kama hii sijui afya itakuwaje kesho. Naomba Mungu kesho waamke wote wako vizuri, na tutakuwa tuko kwenye safari, tukifika salama nina imani kuwa tutaweza kupush zaidi jinsi tulifanya kwa leo.
Maswali mawili ya mwisho. Hongereni kwa ushindi. Una lipi la kuzungumza na Watanzania kwa sauti kidogo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi 3.
Sauti.
Nashukuru Watanzania wote kwa kutusapoti. Bila wao si kitu, wamekuja kwa wingi, wametupa sapoti. Namshukuru Mungu tumepata pointi 3.
Maswali?
Kipindi cha kwanza ilikuwa ngumu, haikuwa ngumu sana kwa sababu tulipata nafasi, tumeshindwa, tumekosa, tumerudi ndani, mwalimu ametupa maelekezo, tumerudi kipindi cha pili tumeweza kupata nafasi, tumetumia.
Kama wachezaji mnatamani kuona tunafanya kitu gani kwenye mechi hizi za kufuzu AFCON kwa ujumla?
Mimi nasema tunatamani tena kurudi AFCON kwa sababu mimi nilikuwa sijaenda AFCON, nimepata nafasi hii tena, tunatamani kwenda tena AFCON.
Unalizungumziaje goli lako?
Nina furaha sana. Nashukuru sana Mungu.
Kama ile kidogo ulianza kulia pale. Ni nini labda kilichokusukuma hadi baada ya kushangilia ukaanza kulia?
Nina furaha, nilikuwa na furaha kwa sababu ndo goli langu la kwanza timu ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana.